Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi New Jerusalem Hosanna Ministry. Ni muda mwingine mzuri kabisa ambao Mungu ametukusudia kujifunza somo hili. Bado tunaendelea na somo lile la visaidizi, lakini kwa siku ya leo tutajifunza kwa habari ya chumvi. Watu wengi wamekuwa wakitegemea chumvi kuisaidia imani zao, lakini ukweli ni kwamba imani zao ni chumvi tosha, mbali na chumvi wanazozitegemea. Ikumbukwe kwamba tulitangulia kwa kusema kulingana na msingi wa neno hili, kile kitabu cha Wafalme wa Pili 18:1-4, habari ya Hezekia kumvunja yule nyoka wa shaba ambaye Musa alikuwa amemsimamisha ama amemfanya, watu wakazidi kumfukizia uvumba hata wakati ule wa Hezekia. Lakini Hezekia, maandiko yanasema alifanya vyema mbele za Mungu na akapanda mpaka mahali pa juu, akavunja zile nguzo za pale mahali pa juu na kuharibu ile Ashera, pamoja na kuvunja yule nyoka wa shaba ambaye Musa alimfanya, watu wakabaki kumfukizia uvumba mpaka wakati ule, na wakati wake ulikwisha kupita, ulikuwa ni wakati mwingine kabisa. Hata siku ya leo bado kuna watu hawajajua thamani ya imani za kwao, lakini bado kuna watu hawajajua thamani ya damu ya Yesu, lakini bado kuna watu hawajajua thamani ya jina la Yesu Kristo, lakini bado kuna watu hawajajua thamani ya neno la Mungu kwenye maisha yao. Lakini bado unajifunza kwamba kadri siku zinavyoenda, imani za wengi zinazidi kufa, zinaporomoka, zinaharibika kabisa, kwa sababu watu wamezidi kutegemea vitu hivi. Na wanapozidi kutegemea maji, chumvi, mafuta, vitambaa, ndipo muda unazidi kuyoyoma na kanisa linakuja kuchukuliwa, watakutwa hawana imani tena. Hata basi ikitokea hawajanyakuliwa wakabaki kwenye dhiki kuu, maana yake ni kwamba kama siku ya leo hawakuwa na imani ya kuweza kuwavusha, wakategemea chumvi, mafuta, maji na vitambaa kama hivyo, maana yake wakati ule unakuja hawatapata wa kumtegemea. Ni rahisi kumkana Kristo kwa sababu hawatamuona tena mchungaji aliyekuwa anawauzia maji, chumvi na mafuta. Na wakati huo mchungaji wao naye aliyekuwa anawapotosha na kuvunja imani zao kila siku, naye wanaweza kuwa naye kwenye dhiki ile. Kwa maana hiyo wanaweza kuwa wanaangamia pamoja, hakuna wa kumsaidia mwenzake, wakijikuta wanalitukana jina la Mungu zaidi badala ya kulibariki. Pale mwanzo kupitia vitambaa tulijifunza habari ya Paulo, tukajifunza kwamba kitambaa kilikuwa kinawakilisha nguvu ya neno la Mungu. Lakini tukajifunza kwa habari ya kina Elia na Elisha, lakini tukajifunza kwa habari ya Isaya, lakini tukajifunza pia kwa habari ya Kornelio na Petro. Tukajifunza pale, tukaona kitambaa kiliwakilisha neno la Mungu, kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anawakilisha nguvu ya Mungu kupitia neno lake kwa watu, akathibitisha habari ya kitambaa kile. Lakini habari ya Paulo tukajifunza kwamba Paulo alikuwa ni mtu aliyeshika neno la Mungu sana. Kila alipokwenda neno la Mungu lilikuwa nguzo kwake. Lakini pia tunakuja kujifunza kwa habari ya maji kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Alianza kwa kunawisha watu kwa kupitia maji. Kweli kabisa, Yesu alikuwa na tabia ya kufundisha watu kwa mifano kabisa ili wajue kinachoendelea. Lakini tukaufunua mfano ule kwamba alichokuwa anakifanya ni kuilinda miguu yao isinaswe kama miguu ya Yuda Iskariote ilivyonaswa na Ibilisi hata akamsaliti na kuanza kupambana na kanisa ama watumishi wa Mungu. Kwa maana hiyo, Yesu akazidi kuwatakasa kwa maji na kuwafuta kwa kitambaa alichokuwa amekifunga kiunoni mwake, kudhihirisha kweli ya Mungu kiunoni. Maana yake ni kwamba alikuwa anawatakasa kwa maji, kwamba alikuwa anaileta ile kweli ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu kama maji. Maji maana yake kuleta uhai upya kwenye utumishi wa wale viongozi wa kanisa, kwenye utumishi wa wale mitume ambao wataachwa na Kristo. Lakini hiyo kweli inathibitishwa kwa kitambaa ambacho Kristo alikifunga kiunoni mwake. Na kwenye zile silaha za Mungu za rohoni, unakumbuka zile silaha za Mungu, silaha mojawapo pale ni kweli kiunoni. Maana yake Kristo alikuwa anathibitisha kweli kiunoni, ndicho kile kitambaa alichokifunga pembeni, alichokifunga kiunoni, akaanza kuwafuta nacho miguu. Basi leo tunajifunza tena kwa habari ya chumvi, lakini tutaanza kwa kusoma kitabu kile cha Mathayo 5:13. Anasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Hapa unaona kabisa neno la Mungu linatuthibitishia wazi kwamba sisi wenyewe ndio chumvi, sisi wenyewe ndio chumvi. Kwa maana hiyo, kama sisi wenyewe ni chumvi, je, mtu akijizania kwamba yeye ameharibika akaenda kutafuta chumvi ya kawaida iharibikayo ili aje ajitie yeye tena awe chumvi, maana yake bado hajaijua thamani ya kwake. Chumvi halisia ambayo Mungu alikuwa anaisema ni ndani ya imani zetu kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo. Maana ndani ya damu ya Yesu Kristo utakuta maji safi, na ndio maana alipotobolewa kwenye ubavu wa kwake yalitoka maji na damu. Kwa maana hiyo, ndani ya damu ya Yesu utakutana na maji safi ya kuweza kukutakasa. Lakini pia ndani ya damu ya Yesu Kristo, hiyo damu yenyewe ni kama ondoleo la dhambi. Maana yake damu yenyewe ni kama kile kitambaa ambacho Kristo aliamua kuwafuta nacho mitume miguuni. Maana yake Kristo mwenyewe ndiyo neno la Mungu, na kama Kristo ndiyo neno la Mungu, maana yake damu ya Kristo ni neno la Mungu. Kile kitambaa kiliwakilisha neno la Mungu. Kwa maana hiyo unakuja kujifunza sasa ya kwamba kama ndani ya damu ya Kristo utapata maji, utapata chumvi, utapata hivyo vitambaa na kufanya lile ondoleo la dhambi, basi ni kitu gani kingine tunachoking'ang'ania cha nje kiharibikacho? Na ndio maana tunarudi kwenye pointi ya kwamba wanaopaswa kutumia vile vitu ni watu ambao bado imani za kwao hazijakomaa, bado wana hofu, hawajakomaa, ni wachanga kiimani. Lakini watu waliokomaa kutumia hivi vitu wanazidhoofisha imani za kwao, na ndio maana asilimia kubwa wanaozidi kutumia hivi vitu hawaoni matokeo mpaka siku watavitupa, ndipo watakapoona matokeo. Ukisoma Mathayo 16 ule mstari wa 6 unakueleza habari ya chachu ya Masadukayo, lakini ukisoma mstari wa 11 mpaka wa 12 pia bado unaona Yesu anaongea, anawaeleza habari ya chachu ya Masadukayo, kuvuruga fahamu zao, kuvuruga akili zao, kumbukumbu zao. Maana yake ni kwamba chumvi inayoongelewa hapa, Mungu alikuwa haongelei chumvi ya kawaida kama tunavyoitambua chumvi ya kawaida leo. Anaongelea chumvi, uwezo wa imani zetu kujitawala, kumiliki. Maana yake chumvi, nguvu yake ni nguvu ya kumiliki, nguvu ya kutawala. Inapoachiliwa chumvi mahali, unakuta pale mahali palikuwa hapastahili, ghafla panastahili, na yule mtu anapata kibali mahali pale, panakuwa na mabadiliko, kwa sababu amejitambua yeye ni chumvi, na anayejitambua yeye ni chumvi, maana yake imani ya kwake inafanya kazi. Kwa maana hiyo Yesu akawauliza, kwani sikuwaambia mjilinde na chachu ya Masadukayo? Maana yake chachu ya Masadukayo ni zile elimu za kwao za kidini ambazo zilikuwa zinakinzana na elimu ya utakatifu wa Kristo Jehova. Kwa maana hiyo, hii chachu ya Masadukayo, zile elimu za kidini ambazo zilileta uharibifu tangu kale, Yesu alizokuja kukinzana nazo, ndizo Yesu aliwaambia wajilinde na hizo elimu, maana ni chachu. Zikiingia kwenye imani za kwao zitatindisha imani za kwao, na zikitindisha imani za kwao zitadhoofisha zile imani, na mwisho watakosa imani, watajikuta Tayari wanaendea vitu viharibikavyo wakati wamepoteza kilichokuwa hakiharibiki ndani yao. Wamempoteza Roho Mtakatifu, wamepoteza uwezo wa kwao kiimani, na mwisho wanaanza kutumainia vya kimwili vinavyoharibika. Leo mtu anayetegemea chumvi, maji na mafuta, anayetegemea vitambaa, akipoteza kile kitambaa, maana yake amepoteza mpaka maombi. Akipoteza yale mafuta, maana yake amepoteza mpaka ibada. Akipoteza ile chumvi, akipoteza vile vitu, maana yake amepoteza ibada nzima mbele za Mungu. Lakini mtu akijizoeza kukaa na Mungu, maana yake atakuwa ni mtu wa ibada popote atakapokuwepo. Hatategemea mafuta wala chumvi, vikipotea kwake ni sawa tu, atakuwa bado na Mungu. Majaribu yakimsonga kwake ni sawa tu, maana bado neno la Mungu lipo, maana bado Roho Mtakatifu yuko na yeye, anasema na yeye, maana bado uzima wa Mungu upo kwenye maisha yake, uhai upo tena kwenye maisha yake. Lakini akimpoteza Mungu akategemea hivi visaidizi, ndipo hapo utamkuta anawehuka na kuweweseka, kwa sababu hana msimamo, kwa sababu alishazoea vitu viharibikavyo. Lakini pia ukienda kusoma kitabu kile cha Marko 9:49, utakuta pale maandiko yanatufundisha kwamba wale watu ambao walikuwa nje ya mstari wa Kristo watatupwa kwenye lile shimo la mateso, ambalo shimo la mateso lile linafunza wasiokufa. Lakini wale funza wasiokufa pia maandiko yanasema watatiwa moto, watatiwa chumvi kwa moto. Maana yake chumvi inatumika kuongeza makali, wataongezewa makali ya maumivu kwa moto. Lakini neno lilotumika hapa ni chumvi kwa moto. Maana yake neno lilotumika hapa ni makali. Kumbe chumvi ambayo Mungu alikuwa anaithibitisha ndani yetu, chumvi ile ilikuwa inathibitisha ukali wa imani, nguvu ya imani, kumiliki na kutawala. Kwa maana hiyo, mtu akipoteza ile testi ya chumvi ndani yake, anapoteza kumiliki na kutawala. Akipoteza imani ya kweli ndani yake, nguvu ya Roho Mtakatifu, amepoteza chumvi ambayo Mungu alimwekea ndani yake ikawe makali ya kumpa kumiliki na kutawala falme na mamlaka za giza, ngome zile. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, isipokuwa ni katika ulimwengu wa roho, hata kuziangusha falme na mamlaka na wakuu wa giza, giza hili, jeshi lile la pepo wachafu wabaya. Kwa maana hiyo, akifeli hapa akategemea sana hivi vitu, atajikuta ni mtu wa kukimbilia mitume na manabii kila siku, makongamano, makanisa zaidi hata ya moja kila siku, kwa sababu ya kutafuta miujiza. Na wao wakikujua wewe ni mtu wa miujiza, watakufanya kitega uchumi, watakuuzia kila siku, na mwisho wa siku imani ya kwako itatindika, utabaki kutegemea viharibikavyo na Mungu utampoteza kirahisi. Lakini pia ukienda kusoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili 19 mpaka 21, utamkuta pale mtumishi wa Mungu Elisha, wakati ule wa Agano la Kale, wakati ule ametoka sasa kuagana na baba yake ambaye ni Eliya. Eliya akamwachia vazi lile. Wakati anakuja sasa, anakutana na wanakijiji wale, wanaanza kumlilia shida kwamba tuna shida hapa, maji haya ni machungu, hayafai kunywa na tuna dhiki ya maji. Unajifunza kwamba Elisha aliwatuma chumvi. Alipowatuma chumvi, akaitumia chumvi, yale maji yakafanyika kuwa matamu tangu wakati ule. Basi tukumbuke kwamba hatujawahi kukashifu kwamba moja kwa moja chumvi au maji au mafuta ni mbaya, lakini tunachoongea, tunaongea kwamba hivi vitu vinatumika kwa watu ambao imani zao bado ni changa. Watu hawa mpaka maji yakawa yamelaaniwa ni machungu, Maana yake wao wenyewe walikwisha kulaaniwa. Kwa maana hiyo walikuwa wanaishi chini ya laana miaka yote. Kwa maana hiyo ardhi ilikuwa imelaaniwa, na ndiyo maana ikawa inazaa mapooza na maji yakawa yanakuwa machungu. Maana yake ni kwamba ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo utajifunza hata mapigo yanayokuja kuachiliwa nyakati za mwisho kupiga watu wakati ule wa dhiki kuu, maji yatafanywa kuwa machungu, watu watakuwa wanatembea chini ya laana. Kwa maana hiyo mpaka pale nchi imelaaniwa inazaa mapooza, maana yake watu wale walikwisha kulogwa. Maana yake ile chumvi ya kweli iliyokuwa ndani yao ilikwisha kupotea. Lakini sasa kwa kuwa nabii anatembea na neno la Mungu, anajua ndani ipo chumvi na chumvi imekufa, aliwasemesha wale watu kwa msisitizo, kwa mfano nje, ili watambue ya kwamba wao hata ndani yao imani za kwao zimekufa, na hapo walipo hawamwabudu Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo wanahitajika kupata msaada zaidi, wanahitajika kupata njia ya ziada, hata kwa mfano ule watambue ya kwamba neno la Mungu linasema hivi ya kwamba anayemcha Bwana mito ya maji safi itatoka ndani yake. Maana yake ni kwamba laana inapokuwa imemkumba mtu, ile mito ya maji safi haiwezi kutoka ndani yake, na mara nyingi sana laana zinatoka kupitia neno. Ndiyo maana unasikia sasa watu walikuwa wanatarajia kwamba mtu anakaribia kufa anaachia watoto wake laana, ama mtu anakaribia kufa anaachia watoto wake baraka. Ni maneno yanayoachiliwa, yale maneno yanakuwa uzima kwa watu, lakini yakiachiliwa maneno mabaya yanakuwa laana kwa watu. Vivyo hivyo, unakumbuka wakati ule wa Nuhu, Mungu alilaani nchi. Alipoilaani nchi, alikuwa tayari amewalaani watu, lakini baadaye alipotambua mawazo ya wanadamu ni machafu tangu ujana wao, alisema sintailaani tena nchi kwa ajili ya watu. Kumbuka, alilaani nchi, lakini nchi ilitumika kuwaadhibu watu. Nchi ilipolaaniwa ikaamuru anga likaachilia mvua, mafuriko yakapita, maji yakawaadhibu watu badala ya kuwabariki watu. Kwa maana hiyo unajifunza kwamba laana ilipoachiliwa kwenye ile nchi, maji yakawa machungu. Na laana inapoachiliwa kwa nchi, maana yake si dhumuni nchi ipigwe, bali ni dhumuni nchi iwapige watu. Kwa maana hiyo mpaka maji yakawa machungu, nchi haikuwa inafedheheka kwamba imelaaniwa, isipokuwa nchi ilitumika kuwaadhibu watu wa mazingira yale kwamba wasinywe maji matamu bali wanywe maji machungu, kwa sababu fikra zao zimepofushwa, kwa sababu nafsi zao zimepofushwa, kwa sababu mioyo yao iko mbali na Mungu. Ndipo hapo Elisha akapokea agizo hilo kwa Mungu, sasa ayaponye maji yale, lakini kwa mfano huo kwamba mito ya maji safi ikaanze kutoka ndani yenu sasa mtakapokunywa maji haya. Tangu wakati ule maji yale yakawa mazuri, na kwa kupitia Elisha, maana yake tayari habari njema ziliwapata wale watu, uzima wa Mungu ukaanza kuingia ndani yao, na moja kwa moja yaweza kuwa waliibuka watu ambao kwa kupitia yale maji, Injili ilipoanza kuhubiriwa, wale watu walianza kuwa wasikivu na kulisikia neno la Mungu upya,
kwa sababu usikivu wa kwao uliokuwa umeibiwa umekwisha kurejeshwa na kuzimu imewaachia.
Basi usisahau kusubscribe na kutusaidia kusambaza linki ya kwetu kwa ndugu jamaa na rafiki zako, ili kila mtu akapate kupona kama wewe ulivyopona. Asante sana, jina la Bwana Yesu likabarikiwe. Amen. Karibu sana sehemu ya 5.